Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Tunapoishi na Qur'an ili tuweze kuifahamu na kuifanyia kazi, ni lazima pia tuishi karibu na tafsiri yake, nayo ni sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vitu hivi ni lazima viende pamoja, havitakiwi kutenganishwa. Inna hayata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la hiya tafsirun likitabillahi subhanahu wa ta'ala. Maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maisha ya Mtume lazima yasomwe sambamba na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, at-tafsiru wal mufassar. Wabitali inna siratahu wa sunanahu al-amaliyya la hiya tatbiqun amaliyun lilqur'ani al-karim. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira yake ndiyo tatbiq amali, ndiyo utekelezaji na utendaji, ufanyaji wa kimatendo. Yani Qur'ani kama imesema maneno, tatbiki yake, yani ule ufanyaji wake unapatikana katika a'malu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo usomaji wetu wa Qur'an lazima uwe sambamba na usomaji wa Sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kuyatenganisha mawili haya ni kuleta pengo kubwa sana ambalo hatari yake ni kubwa. Tukizikaribisha aya ambazo tumeziandaa leo kuwa ndio msingi wa mazungumzo ya leo, utaliona hili liko wazi kabisa. Qur'ani imeweka wazi kabisa al-alaqa baina kitabillahi subhanahu wa ta'ala wa baina rasulihi wa baina rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Utaona wewe moja kwa moja, na maajabu mengine utayaona kwamba Qur'ani badala ya kutumia pronoun ya Qur'ani na mtume, baadhi ya sehemu inakuwa pronoun ni moja, dalalatan ala annahuma shay'un wahid. Tutaonyesha hiyo pia, itaonekana kwamba inafikia mahali Qur'ani ndiyo mtume na mtume ndiyo Qur'ani.
Kwa muundo wa Qur'an yenyewe, kwa structure ya Qur'an yenyewe. Sasa juu ya hii Qur'an, Qur'an yenyewe ni kitabu cha namna gani? Aya zinazozungumzia Qur'an yenyewe ziko nyingi, lakini tumechukua aya moja mbili tu, sababu lengo letu ni kutaka kufanya mukarana, ulinganisho na uwiano na uhusiano ulio kati ya Qur'an na Sunna. Katika 9 Suratu Sad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea Qur'an. Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarak, na hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako kilichobarikiwa. Liyadabbaru ayatihi, ili wazizingatie aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili waonyeke wenye akili nzuri, wenye akili nzuri wapate tadabbur. Kwa hivyo angalieni, Qur'ani ni kitabu mubarak, ni kitabu chenye baraka katika mazingira yake yote. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakisifu kitabu chake, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Ni Waislamu wangapi ndani ya majumba yao, hata kama yeye hasomi Qur'ani, kununua msahafu akauweka tu ndani ya nyumba yake, hana. Unakikosa kitabu mubarak, kitabu kilichobarikiwa. Kuwa na Qur'ani ndani, umeingiza baraka nyumbani mwako, kwa maneno ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wabitali liyadabbaru ayatihi. Suala si kuzisoma aya zake, kuzisoma aya zake kuna faida zake, lakini idafatan ala dhalik itadabbur, kuzifahamu na kuzingatia mafundisho yake. Kusoma peke yake kuna faida nyingi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man qara harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kuisoma tu Qur'ani faida zake kubwa, kusoma tu. Mtume anathibitisha hapa sallallahu alaihi wasallam, man qara harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, harfan, tanwin ni tanwin ya iwad, harfan wahidan, maana yake harfan ay wahidan min kitabillah falahu hasana, ana jema moja, ana wema mmoja tayari kishaufanya. Wal hasana, na wema mmoja ukishapatikana wa Qur'an, biashri amthaliha, unalipwa kwa 10 mifano yake. Yani wema mmoja unazaa mema 10 wa Qur'ani, lakini si wema mwingine wowote. Wema wa Qur'an biashri amthaliha. Akaja akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi mimi kwamba ukisoma alif lam mim, kwa sababu hizi herufi zinasoma pamoja, ukadhani ni herufi moja. La, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ukisoma alif lam mim umeshasoma herufi tatu, kwa sababu alif harf wa lam harf wa mim harf. Kwa hiyo tayari una thalatha hasanat. Kwa hiyo kwa mantiki ya kwamba wal hasanatu bi'ashri amthaliha, manake una 30 hasana, una mema 30 tayari. Hii ndio Qur'an, kusomwa kwake tu. Iqra'u hadha alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyama, isomeni Qur'an hii. Hii Qur'an itakuja ikiwa ni kiombezi kwa wenye kuisoma siku ya Kiyama. Ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyama. Hii ndio Qur'an. Ukienda katika aya 9 Naigusa Qur'ani tu kwanza kabla tujaenda kwenye kufanya malinganisho Qur'an na Sunna. Sasa 9 Al-Isra, Mwenyezi Mungu anasema inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Inna hadha al-Qur'ana, hakika Qur'ani hii, wasitafute watu Qur'ani nyingine, maana kuna Qur'ani ishazuliwa sasa hivi huko Marekani inaitwa Al-Furqan. Hili jambo Waislamu lielewe, kuna fitna kubwa imezuliwa duniani, yote hii kutaka kuwapotosha watu. Kuna Qur'ani inaitwa Al-Furqan, ina juzuu chache kuliko ni hizi na sura chache kuliko ni hizi, lakini ukiona fitna juu ya jambo ni kubwa, maanake hilo jambo lilofanywa fitna ni kubwa sana, na mbinu hizi hazitazaa jambo, bali zinaizidishia Qur'ani sharafu. Tokea wakati huo kitabu hiki kinapigwa madongo na hivi na hivi, lakini yazdadu nuran wa sharafan. Kila kitabu hiki kinapofanyiwa ubaya ndipo kinapozidi nuru na heshima yake inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza kwenye mambo ambayo yana msimamo mkubwa sana. Lillati hiya aqwam, kila mambo ya maana, kila mambo mazuri, kila mambo yanayohitajika, kila mambo yenye sifa nzuri ndiyo ambayo Qur'ani hii inaongoza kwenye hayo. Yahdi lillati hiya ahsan wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na Qur'ani hii inawapa habari njema waumini ambao wanafanya mambo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wao wana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo Qur'an. Hadha huwa al-Qur'anul Karim. Sasa twende tufanye rabita, tutekamba tuiunganishe na Qur'an na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda katika aya ya 10 na 11 sura At-Talaq, taka mniazime masikio na mniazime fahamu ili muone kamba inayounganisha, inayoonyesha bila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani haitafahamika, haitaeleweka. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha ya ulil albab qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan. Dhikran rasulan. Nataka tushike dhikran rasulan vipi? Yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa man yu'min billah wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidan fiha qad ahsana Allahu lahu rizqa. Tuchambue aya hii na akili tuwame katika ile qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan. Dhikran rasulan vipi? Dhikran rasulan kwa uhakika, fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili nzuri. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasula, kwa uhakika ameteremsha Mwenyezi Mungu kwenu utajo. Dhikri hapa ni Qur'an, lakini dhikran rasulan, huyu hii rasul inaunganaje na dhikri hapa? Na hakuna amili ya kuinasibisha rasulan. Manake qad anzala Allahu ilaykum rasulan dhikran, je, na huyu mtume naye kateremshwa? Manake anzala ilaykum dhikra, mash irabu inakwenda kweli, Qur'ani imeteremshwa. Je, huyu mtume naye kateremshwa? Ala, twende hivyo. Huyo mtume huyu kafanywaje mpaka anaunganishwa na inzaru dhikri? Hii nasbu hii kwa dhikran rasulan ikiwa ni badali ya Ya dhikri ni badalu ishtimal, ni badalu ishtimal. Unasema nafaani Zaidun ilmuhu, kwa sababu hii ilmu ya Zaidi amenufaisha Zaidi, si yeye mwenyewe, ilmu yake, maanake ilmu anayo Zaidi, imo mle mwake, ndio badalu ishtimal. Kwa hivyo kwa kuangalia ile mulazama na mulabasa, kule kushikamana na kuvaana kuliko kati ya Qur'an na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amili ndio huyu huyu mtume hakuteremshwa, lakini kwa sababu kuna lianna hunaka mulazama wa mulabasa baina alithnain, imefaa hii kusema dhikran rasulan, qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan, ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu utajo ambao ni hii Qur'an, ameuambatisha na mtume, yani kana kwamba yule mtume kateremka na hii dhikri, na hii mtume hakuteremka na dhikri, lakini kwa sababu huwezi kumbandua mtume na hii dhikri, huwezi kumvua, yani huwezi kumuondoa ukamweka mbali. Unaelewa vizuri? Hii irabu ijulikane, nataka hii ifahamike, tutairudia sehemu nyingi hii dhikran rasulan, kuonyesha kuna mulazama na mulabasa baina alismain. Kwa hivyo Qur'ani na Sunna ni mutalazimain mutalabisain, haziachani. Na ndio maana wa alayhi yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala. Kaifa nuqimu sala? Kaifa nuqimu sala? Amri imekuja amran amman, simamisheni swala. Kaifa nuqimu sala? Yaqulu yati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa yaqul sallu kama raaitumuni usalli. Unaona talazum, unaona ile mulabasa na mulazama baina alkitabi was sunna. Anakuja Sayyidina Muhammad mwenyewe sasa, huyu qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan, anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama hivi ninavyoswali. Mwenyezi Mungu ameamrisha tu swala, lakini hakusema mrukui, msujudi, mfanye hivi mfanye hivi, la, sallu, amesema waqimu sala. Tunaelewa ndugu zangu? Huna tadhharu manzilatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hapa nafasi ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii Qur'an, nafasi yake inaonekana. Bila ya yeye mambo mengi hayawezi kujulikana. Hii ndio maana ya talazum na mulabasa baina al-ismain, baina dhikri wa baina ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Qur'an ukiangalia utaona wewe, na hasa wale vijana wanaosoma soma, nataka wanisikilize vizuri, wanaosoma kawaid, kila kitu kina amili wake. Qad anzala Allahu ilaykum dhikran, mashi hii anzala mafuuli wake ni huyu dhikran, na munzil ni Mwenyezi Mungu ndiye fa'ili anzala hii rasulan. Sasa rasul naye amekuwa ni badal, amenasibishwa badalan lilishtimal, lianna hunaka mulazama wa mulabasa baina dhikri wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume habanduki hapo katika Qur'an. Kwa hiyo qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasula yatlu alaykum ayatihi ayati llahi mubayyinatin liyukhrijakum, anawasomeeni aya zenye kuweka wazi mambo. Aya hizi ni mubayyinat, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe katika viza kwenda kwenye mwangaza. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, yeyote yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya mema, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza katika bustani ambayo inapita chini yake mito, Qad ahsana Allahu lahu rizq, yani khalidan fiha, khalidan fiha, qad ahsana Allahu lahu rizqa. Hiyo ni 10-11 Suratu At-Talaq. Tunaweka mstari pale kwenda sambamba na somo letu la leo kwamba la Qur'ana bila sunna wala sunnata bila Qur'an. Tunaweka pale katika qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasula. Tutoke mahali pengine katika 157 Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Kule anasema qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hapa anasema falladhina amanu bihi, wale ambao amanu birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wale waliomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'azzaruhu ay 'azzamuhu wa waqqaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata ile nuru ambayo imeteremshwa naye. Unzila ma'ahu. An-nuru huna huwa al-Qur'anu al-Karim. Hal al-Qur'anu unzila ma'a rasulillah? Yale maana ya pale ndo haya, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, yote ile mulazama na mulabasa. Huwezi kumweka mbali mtume na Qur'an. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Kwa hiyo ndugu zangu, manhaji ya tadris ya ufundishaji wa Qur'ani iende sambamba na manhaji tadrisu sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Manhaji iende sambamba, tufundishe Qur'an na sunna, sababu sunna ndio sharh lilqur'ani alkarim, ndio inayoeleza, inayofafanua na kadhalika. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu haji alisema vipi? Mwenyezi Mungu ametoa amri watu wa hiji. Amri ya hija imekuja, lakini watu watahiji namna gani? Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila kaifa nahuj. Walillahi 'ala an-nasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu waikusudie nyumba hii. Hakullah, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Kaifa nahuj, tutahiji vipi? Yati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa yaqul khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu matendo yenu ya hija. Khudhu anni manasikakum, yachukueni kutoka kwangu matendo ya hija, niangalieni ninavyohiji na nyinyi muhiji hivi. Kwa hiyo kuna talazum baina walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na hii khudhu anni manasikakum. Sasa hii mifano miwili inatuelezea mifano yote ya maisha yetu. Kila jambo Mtume amelifanya na ameonyesha mfano wake, ikiwa ndio tafsiri ya hii Qur'an. Kwa hivyo falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. 157 Suratul A'raf. Pia hapa tumeona wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivi ni vielelezo vya uhusiano mkubwa na imara ulio kati ya Qur'an na Sunna. Na kwa hiyo Qur'ani haitakuwepo kama Sunna haipo, tafsiri yake. Na vile vile Sunna nayo haitakuwepo kama hiki ambacho Sunna inakifasiri hakipo. Hivi vitu lazima viende sambamba, viende pamoja. Tukipanua somo hili, Mama Aisha radhiallahu anha Baada ya kutawafu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu ambao hawakumuona Mtume sallam, wakamuuliza kaifa kana khuluqu rasulillah, kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabia za Mtume zilikuwaje ya umma almu'minin? Mama Aisha radhiallahu anha alijibu kwa ufupi tu, lakini ndio alijibu kwa urefu, akasema kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume zote zilikuwa ni Qur'ani. Kila ukimwona Mtume anavyoishi anafasiri Qur'an. Kukaa kwake, kula kwake, kuvaa kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, muamala wake na watu, anafasiri Qur'ani kama ilivyoagiza, kana khuluquhu alquran. Kwa hiyo ni lazima ndugu Waislamu tuelewe umuhimu wa sunna katika kuifasiri hii Qur'ani ambayo ndiyo kitabu chetu cha dini yetu. Tukipanua somo hili, tukiongezea maani haya ya alaka kati ya Qur'an na Sunna, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 44 An-Nahl, wa anzalna ilayka dhikra, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sikiliza aya hii 44 An-Nahl, wa anzalna ilayka dhikra, ile ile, fattaqullaha ya ulil albab, ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Na hapa anasema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilayhim. Unataka jambo gani tena bwana? Unataka uhusiano gani tena kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya dhikri, kati ya Qur'an? Wa anzalna ilayka dhikra, tumeiteremsha kwako Qur'an, litubayyana linnas, ili uwawekee wazi watu. Anta litubayyana anta linnasi, ili uweke wazi wewe kuwawekea wazi watu ma nuzila ilaihim, yale ambayo wameteremshiwa wewe, ndo kazi yako. Walaallahum yatafakkarun, na ili waweze kufikiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha hii Qur'ani kwa Mtume liyubayina, ta'lili yake limadha, panaweza pakazuka nini sualu muqaddar, unzila dhikru ala rasulillah, unzila dhikru ala rasulillah liyubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Hii ndio jibu lake. Hii ndio jibu lake. Iliteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri ili awe mfafanuzi na mtoaji maelezo kwa watu, ili afafanue kwa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, uhusiano kati ya Qur'ani na Sunna, kati ya Qur'ani na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko wazi, uko mbele kabisa, na kila taratibu zitakazofanyika kutenganisha kati ya alaka kati ya Qur'an na Sunna ni kuiharibu dini hii, ifsadu lahu, ni kuiharibu dini. Islam katika 7 al-Hashr, aya 7 suratul Hashr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaonyesha daur, nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhum fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote atakacho wapeni Mtume kichukueni, atakachowafundisheni kichukueni. Wama mani nakira, chochote kinachotoka kwake. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii kuonyesha nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii. Lazima asikilizwe, lazima afuatwe, lazima tatbiki ya matendo yake ichukuliwe kwa watu, kwa sababu ndiye anaifasiri dini hii kwa matendo yake. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, hiyo ni 7 Al-Hashr. Wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso. Ndugu Waislamu, mitume wengine wote hawakupewa nafasi ya tashria. Tashrii maana yake nini? Kufafanua dini kupitia wao wenyewe, kusherehesha, kutoa maelezo, kutoa mwongozo. Kazi yao ilikuwa kufikisha ujumbe kama ulivyo. Wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufafanua, hawakupewa nafasi hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nafasi ya tashria aliyoyaeleza kwa ujumla Mwenyezi Mungu, yeye ayafafanue na yasikilizwe. Isikilize aya ya 54 ya Suratul Nur. Qul ati'u Allaha wa ati'u Rasul, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allaha wa ati'u Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Yani kukaririwa taa hapa ili atiu atiu, kuonyesha ya kwamba taa ya mtume ni mustaqili, inajitegemea, na kuonyesha ya kwamba mafunzo yake anayoyafanya yanajitosheleza. Hili mlijue hikima yake. Qul atiu Allaha wa atiu ar-rasul. Kwa hivyo tunaona kwamba masuala mengi katika dini yetu yamefafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamewekwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yametakiwa yafuatwe kama alivyoweka wazi yeye, kwa sababu pia katika Sura An-Najm tumeelezwa kwamba yeye akitamka jambo hatamki kutokana na mapenzi yake ya nafsi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Hatamki huyu mtume kutokana na mapenzi ya nafsi tu, la. Wama yantiqu anil hawa in huwa, hayakuwa yale atamkayo, illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahai ambao unaletwa kwake, unaletwa kwake. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha wahai huo yule mwenye nguvu Jibril. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vyote ni vielelezo juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake na mafundisho yake yana nafasi ya pili baada ya Qur'an, bali nafasi yake imeambatana na Qur'an, haipambanuki nayo. Na ndio maana akasema qul atiu Allaha wa atiu rasul, sema mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, kwa maana taa yake ni taa mustaqil, ni taa inayojitegemea. Fa in tawallaw, iwapo watapanyongo hawatafuata, fa innama alayhi ma humil, hakika ni jukumu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo humila ay kullif, yale yaliyolazimishwa kuyafikisha ndio jukumu lake. Fa innama alayhi ma humil wa alaykum ma humiltum, na ni juu yenu nyinyi yale ambayo mmelazimishwa. Yani huwa kullifa bitablighi risala wa antum kulliftum bitibaihi, nyinyi mmelazimishwa kumfuata. Fa innama alayhi ma humil wa alaykum ma humiltum, na ni juu yenu yale ambayo mmelazimishwa kuyafanya, nayo ni kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akamaliza, wa in tuti'uhu, iwapo mtamtii, mtafuata mafundisho yake, mtayatekeleza mafundisho yake. Wa in tuti'uhu tahatadu, mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka.
Jawabu sharti hiyo, wa in tuti'uhu tahtadu wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Hapana jambo lolote lipasalo juu ya mtume isipokuwa kuufikisha ujumbe kuliko wazi. Hii sehemu ya mwisho inaweka wazi yale ambayo kapewa yeye majukumu yake na yale ambayo watu wamepewa katika majukumu. Kila watu au kila eneo lina majukumu yake. Eneo la mtume ni kufikisha ujumbe, na eneo la watu ni kumtii mtume na kufuata mafundisho yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, uhusiano kati ya Qur'an na Sunna ni mkubwa sana kama tulivyoonyesha pale nyuma. Kwa hivyo ni lazima haya masuala mawili yaende sambamba, yaende sambamba na yashikane, ili ufanisi wa dini uweze kupatikana. Kinyume chake ufanisi hautakuwepo, mafanikio hayatakuwepo, kwa sababu tafsiri itakuwa iko mbali na kile kilichofasiriwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza jambo hili la kusoma sira yake na kusoma mafundisho yake katika mawanja yote ya maisha, hatimaye tuweze kuifahamu Qur'ani sawa sawa, tuweze kuijua Qur'ani vizuri na tuweze kuifanyia kazi. Kinyume chake hatutafahamu na hatutakuwa karibu na hii dini, kwa sababu dini hii mwongozo wake ni huo. Kitabu na Sunna ni vitu ambavyo havitengani, viko karibu karibu, vinakwenda sambamba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika 9, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza kwenye yale ambayo yamenyooka. Haiongozi yenyewe, ni pale unapoingia mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale maelekezo ya Mtume yanapoingia, sherehe yake inapoingia, ufafanuzi wake unapoingia, ndipo ambapo watu wanafahamu, wanaelewa madhumuni na makusudiwa. Si yenyewe peke yake. Mtume ni nguzo katika kuifafanua Qur'an na kuiweka wazi. Na ndio maana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hidayah yake inategemea sana muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latahdi, ye Mwenyezi Mungu mwenyewe anamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ala ila Allahi tasiru al-umur. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika wewe ya Muhammad unaongoza kwenye njia iliyonyooka. Unaona, tahdi, hidayah unaitoa wewe. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqimin sirati Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni milki yake vilivyo katika mbingu na ardhi. Ala ila Allahi tasiru al-umur, ehe, kwa Mwenyezi Mungu yataishia mambo yote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwongozi na mwekaji wazi wa hii dini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa manahiji zetu, silabasi zetu katika kuifundisha dini lazima ziwe zimeunganisha haya mawili, zimeiunganisha Qur'an na pia zimeiunganisha Sunna. Na kwa bahati nzuri, alhamdulillahi rabbil alamin, waandishi wameandika kiasi cha kutosha kabisa, iliyobaki ni sisi wasomaji tu, lakini alhamdulillah wakusanyaji wa Sunna wamekusanya milango yote, masuala yote ambayo yanahusu maisha ya watu, ya ibada na ya muamala na kadhalika, yote yamekusanywa haya katika ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichobaki ni sisi kuyafanyia kazi masuala haya ili kupata hidaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nur, na kuna mahali anaiita Qur'ani kuwa ni nur, na mahali pengine anamuita Mtume mwenyewe kuwa ni nur. Yote hii kuonyesha ya kwamba hivi vitu viwili vinakwenda sambamba. Vitu vyote viwili hivi vinakwenda sambamba, haviachani. Mtume ni nur, Qur'ani ni nur, katika sehemu kadhaa za Qur'ani ukiangalia. Banu Israil katika Al-Maida Waliambiwa jambo hili katika 15 16, waliambiwa jambo hili kwamba hii Qur'an ni nur na imekuja kuwatoa katika viza, liyukhrijahum min adh-dhulumati ila nur biidhni rabbihim, ili iwatoe Qur'an kwa idhini ya Bwana wao kuwatoa katika viza kupeleka kwenye mwangaza. Yote haya kuonyesha kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hizo ametajwa kuwa ni nuru, kuonyesha uhusiano ulio kati ya Qur'an na kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mfafanuzi wa hii Qur'an. Kwa hivyo, kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, nimeonelea niwasilishe kwenu leo uhusiano wa Qur'an na Sunna, na kwamba Qur'an haitakuwa Qur'an kama Sunna haipo, na kwamba Sunna pia haitakuwa Sunna kama haiko pamoja na Qur'an. Kwa haya machache, inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe fahamu, tuelewe na tufahamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.